Nikusalimu tena wewe ambaye hatujaonana kwa muda mrefu sasa, wiki moja iliyopita na sasa wiki moja na siku kadhaa, ambapo nilikuwa nimesafiri kuelekea kwenye semina mahali. Mungu amenijalia kuwepo pale salama, na nimefanya mkutano wa nje na semina ya ndani. Tunamshukuru Mungu sana, watu wanamgeukia Mungu, watu wanaokoka, watu wanamjilia Bwana wa majeshi, watu wanamrudia Mungu kwa upya. Wenye dhambi wanageuka na kuziacha njia zao mbaya, lakini Mungu anaendelea kudhihirisha nguvu zake za uponyaji, akiwaponya walio wagonjwa na wenye shida mbalimbali wakiendelea kufunguliwa. Lakini ninaendelea kumwona Mungu sana kwa njia ya mtandao. Mungu anaendelea kusema na watu, watu wananipigia simu kutoka sehemu mbalimbali wakiendelea kuhitaji huduma ya neno la Mungu kupitia akaunti yetu. Wameendelea kututia moyo kwamba endeleeni, kazi yenu ni njema. Kwa hiyo katika hilo, tangu tumeanza kurusha matangazo yetu kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube na FB, tunaendelea kuona Mungu akiendelea kusema na watu kwa namna tofauti tofauti. Tunaendelea kumwona Mungu akileta majibu kwa watu mbalimbali, wagonjwa akiendelea kuwafungua, walioko hospitalini Mungu anaendelea kukutana nao. Wakati ninaongea na kule nilikuwa nafundisha semina, niliendelea kupokea meseji kutoka maeneo ya Kakora, Isaka, meseji ya Isaka, Kakora, waliendelea kunitumia meseji, wengine wakiomba familia zao hazijaokoka, wanamhitaji Mungu aweze kuwafungua na wao waokoke. Wao wameokoka. Kijana mmoja yuko pale Kakora, wameokoka kupitia mtandao. Amen. Wameokoka kupitia mtandao. Walikuwa wakifuatilia mahubiri mbalimbali kwenye YouTube. Sasa walipoona mahubiri, walipoandika tu mahubiri, huwa yanakuja mahubiri mbalimbali pale ya wahubiri tofauti tofauti. Sasa alipofika kwenye logo yetu ya TAG Glory to Glory Christian Center, akabonyeza pale, akakutana na ujumbe wa neno la Mungu. Amen. Uliosema kwamba omba chochote, omba utakacho. Bwana akamfungua, akatii neno la Mungu, akakubali kusikiliza, akafuatilia, akamkiri Yesu kwa njia ya mtandao. Juzi ndio akanitumia message akasema, mchungaji, naomba sana uwaombee wazazi wangu hawajaokoka, familia nzima haijaokoka, ni mimi tu nimeokoka, ninaomba na wao nataka wampe Yesu maisha yao. Kwa hiyo ninaona matokeo. Wewe unayefadhili huduma hii kwa njia ya mtandao, kwa namna yoyote ambayo unafanya kwa ajili ya kuifanya huduma hii iendelee kurusha matangazo, kazi yako ni njema, na Mungu akubariki na abariki kazi ya mikono yako.